Yes, hapana mwana michezo popote pale ulipo, hii ni Kamtu TV na mbele yako ni Malaika wa Simba. Malaika, hongera kwa safari ya kwenda Zanzibar, ila pole sana kwa kupoteza mchezo.
Aise, nashukuru Mungu sana, ndo mwandishi wa kwanza kuweza kunipatia pole na kunipatia ongera kwa safari na pia kunipa na kuniombea dua. Kwa hiyo nashukuru Mungu sana mwandishi Kamtu TV, nashukuru Mungu sana nimeenda salama safari yangu, lakini pia nimerudi salama. Pamoja wakati wa kurudi leo palikuwa na mawimbi makali sana baharini, kwa hiyo kwamba boti ilikuwa zina sometime ilikuwa nitaka nipoteze kabisa hadi mwelekeo, lakini kwamba neema ya Mungu tukavuka na tukarudi salama, ila tulichokiendea hatujafanikiwa.
Pole sana kwa kupoteza, ndio mchezo.
Asante.
Bana Malaika, pole kwanza. Kingine nilichosahau tiketi, inaonekana ulipata shida sana kupata tiketi.
Yaani kweli kwa sababu mimi ni mwakilishi wa watu wengi. Yaani kitu ambacho lazima ufahamu mwandishi, unaponiona mimi naongea, sio naongea mimi. Mimi naongea kwa sababu watu wengi wamenituma. Kwa mimi ni mwakilishi wa watu wengi. Kwa hiyo kwamba nilikuwa nawakilisha watu ambao wenye uhitaji na pia wenye kuumia na issue ya tiketi. Kwa hiyo mfumo kweli wa tiketi waliouandaa bodi ya ligi pamoja na TFF msimu huu kiuhalisia tu mechi ya kwanza kabisa imeonyesha dosari kubwa kweli kweli, yani dosari ambalo sidhani kama huo mfumo unafaa, haufai hata kidogo.
Kwa nini? So uboreshe.
Yani mfumo haufai hata kidogo.
So uboreshe uwe mzuri zaidi.
Aswala si kuboresha, yani shida ni moja. Wewe unaweza kuwa na simu kubwa lakini huwezi kununua. Ukitaka kama tiketi wakisema shilingi 10,000, ukitaka ununue lazima kwenye simu yako uwe na pesa sio chini ya 15,000.
Kwa nini makato?
Yes.
Kwa hiyo unataka kusema wana makato makubwa zaidi.
Yes. Kwa hiyo mfumo huu walioandaa ni mfumo ambao wakuja sisi kutuibia pesa zetu. Yaani wameandaa sisi watuibie pesa zetu, lakini sio kwamba bodi ya ligi wamekaa kuandaa mfumo ambao utakuwa rafiki kwa sisi wanasoka. Ni hapana. Ni kama walikuwa hawataki kutumia tiketi kama za hizi N card.
N-card.
Sawa. Kama hiyo walikuwa wahitaji, sio shida. But ni bora wangeacha kusema kwamba mtu akihitaji tiketi hanunue kwa njia ya simu kama ilivyokuwa ni ada ya mwanzo. Mwanzo waliweka yani mfumo mzuri kabisa, hata kona kona hauna.
Ukikuta tiketi ipo, kama haipo ni haipo.
Sawa. Lakini unaweza ukaingia katika mfumo huu mpya, bado ukifika kama kuna watu wako 20, ndugu yangu wewe utakuwa 21. Unashangaa kuitoa hiyo tiketi hiyo mpaka ikubali nusu saa au saa.
Wakati nyinyi mmezoea N-card dakika 5 tu umeshatumiwa na message unaingia uwanjani.
Kwa hiyo serikali inawezekana kwamba imebuni mfumo mpya, ila mimi niwaambie ukweli, jana watu Zanzibar wamepigwa hela nyingi sana. Mtu tiketi shilingi 10,000 anauza shilingi 20,000. Sio zimeisha, hazijaisha, kwa sababu wewe huwezi kukata ile tiketi. Wale ambao ni wataalamu kukata tiketi, kwa hiyo wanalinga. Kwa hiyo mimi niwaombe sana bodi ya ligi na TFF. Nimuombe sana Wallace Karia. Hebu naomba wakae tena chini, waangalie namna huu mfumo jinsi walivyoweka. Lakini huu mfumo ukiwa na kiswaswadu huwezi kununua. Kwa hiyo maana yake serikali imeshachungulia, serikali inayomiliki mpira nchi hii ambaye ni Wallace Karia amejaribu kufanya utafiti wake, amejua kwamba wanayependa mpira asilimia zaidi ya 90 wana smartphone,
ambayo sio kweli,
ambaye katika uhalisia ni uongo. Wenye smartphone utakuta wapo asilimia 49, asilimia 51 wote wana smartphone. Kwa hiyo kama una smartphone ununue tiketi. Pesa yako, mapenzi yako, unatakiwa umtafute mtu mwingine mwenye smartphone ndio akununulie. Sasa huo ni mfumo rafiki kwa ajili ya mwanamchezo au huo mfumo ni mfumo ambao ni kandamizi kwa wanamichezo?
Bana Malaika, tukiachana na sakata la tiketi, tudondoke kwenye timu yako Malaika, kichapo pale Zanzibar, ngao ya jamii mara mbili mfululizo unafungwa, goli ni 1-1. Tatizo nini ndani ya wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club?
Kuna maneno mengi sana wahenga walikuwa wanazungumza mwanzo, na maneno mpaka leo bado naishi. Wanakuambia nyumba iliyotulia Mungu naye pia anaibarikia, na safari njema huonekana asubuhi, na dalili ya mvua ukaambiwa ni mawingu. Haya maneno yote ya wahenga yako sahihi kabisa
kabisa.
Hatukubali tukatae. Simba tunavyoenda kucheza na Yanga, Simba tuna asilimia zaidi ya 51 kufungwa, asilimia 49 ndio sisi Simba ya kushinda. Lakini haya yote yanatokana na uongozi. Nimetoa ule mfano ule, maana yake ni moja. Simba tunafungwa na Yanga, sio tunafungwa kimpira. Simba sisi uongozi wetu umegawanyika, una shida mwandishi. Na kwa namna ile uongozi, kwani kwa uongozi huu akina Mangungu wanazungumza lugha yao, akina Magoli wanazungumza lugha yao, influencers nao pia wamegawanyika, wanazungumza lugha yao.
Kila mtu anazungumza lugha yake.
Sasa mnataka kuniambia hiyo klabu itasonga kweli? Haiwezi kufanikiwa hata kidogo. Na hii tutateseka, yani kwa utawala huu tutateseka na tutazidi kuteseka mpaka utawala uweze kubadilika. Kama hujabadilika, nakwambia Yanga watatufunga na Yanga watachukua kombe mpaka wenyewe waseme basi.
Lakini kikosi cha mnyama umekionaje?
Nikizungumzia swala la kikosi, ndugu mwandishi, kikosi cha Simba kina shida. Changamoto kwenye Simba.